Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Naam, hii ni Maswa Digital TV. Ni kusihi tu kwamba mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu nayezidi kutufuatilia, usisite kusubscribe, kulike na kucomment ili kusudi uwe wa kwanza kupata taarifa zetu hasa za kimichezo. Kumekuwa na mambo mengi sana kuhusiana na nani atakayesimama katikati ama atakayekuwa plato wa mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ama dabi ya Kariakoo. Leo katika kikao cha waandishi wa habari, afisa habari wa bodi ya ligi kuu Tanzania Karim Boimanda ametaja jopo la wasimamizi wa mchezo huo, lakini nikujulishe tu kwamba Ahmed Arajiga kutoka mkoani Manyara ndiye atasimama katikati katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo.
Nitakuwa na ujumbe mfupi kwenu wanahabari wa Tanzania, wapenzi wa ligi kuu ya NBC, na ujumbe huu ni tangazo rasmi la maafisa wa mchezo wa kesho. Ninakwenda kutaja waamuzi waliopewa jukumu la kucheza mchezo wa kesho. Mechi kamishna wa mchezo wa kesho atakuwa ni Hosea Lugano kutoka Lindi. Mwamuzi wa kati atakuwa Ahmed Arajiga, huyu ni kutoka Manyara. Mwamuzi msaidizi namba 1 atakuwa Mohamed Mkono kutoka mkoani Tanga. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Kasimu Mpanga kutoka hapa Dar es Salaam, na mwamuzi wa akiba ni Ramadhani Kayoko kutoka hapa Dar es Salaam. Mtathmini wa waamuzi ni Nasoro Hamduni kutoka mkoani Kigoma.
Tambo za hapa na pale zimekuwa ni nyingi sana kuelekea kwenye mchezo huo, ambapo Robertinho ama kocha huyu wa Simba Sports Club amesema kwamba kwangu mpira ni burudani, sina pressure, ila nafurahi kucheza mpira mzuri na ndiyo staili yangu. Na mheshimu kila kocha na kila kocha ana staili yake. Mimi ni kocha wa Kibrazil, nimecheza soka katika kizazi bora na baada ya hapo nimefanya kazi kwenye klabu kubwa kama Fluminense. Timu kubwa inahitaji kushinda kila mchezo. Ninawaheshimu wapinzani wangu kwa sababu wana wachezaji wazuri sana, lakini Simba ina wachezaji wazuri pia. Kwangu mechi ya dabi hainipi stress kwa sababu napenda kucheza mechi kubwa za aina hiyo. Tuna mipango mizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho kwa sababu kila mchezo una aina yake ya kucheza kulingana na mahitaji. Wachezaji wangu wapo vizuri na wale waliofanya vizuri kwenye mazoezi watapata nafasi ya kucheza kesho. Kabla ya mchezo kila mtu anajua mpira na anafahamu kuhusu mbinu, ila baada ya matokeo kila mtu hafahamu kitu na timu inakuwa ya kocha. Wapinzani wangu wana wachezaji wazuri sana eneo la kiungo, nami nitataka niwazuie wasicheze kutoka eneo hilo. Nitachagua wachezaji sahihi wa kazi hiyo. Kesho watacheza wachezaji wangu bora eneo hilo. Natokea Brazil, nchi ya mpira, na nimecheza mpira, najua pressure na napenda pressure kama hizi za dabi.
Yes, important. I change my nickname now is Mr. Robertinho.
Is it okay for you?
Yes, no, it's okay. Mr. Objetivo, because I like too much talk about our performance. I have my plan for play well and win. Because I don't like talk too much about the some points, because about that I have objective. Play well and win.
Hayo ni maneno ya kocha wa Simba Sports Club Robertinho. Lakini kwa upande wa kocha wa Dar es Salaam Young Africans amesema, sijawahi kupoteza mchezo dhidi ya Simba, tulitoka suluhu, hivyo sina rekodi yoyote ya kuvunja, na kitu kikubwa kwangu ni timu kushinda, sio rekodi zangu binafsi. Nimewaandaa wachezaji kama mechi zingine, hakuna kitu cha ziada. Kikubwa hii ni mechi na mpira ni mchezo wa makosa. Yule atakayefanya makosa basi ataukuta mpira kwenye wavu wake.
Good question as well. I don't believe it's different the approach. Yes, everybody is more motivated to play this derby. Maybe you play a few times in life a derby like that. But don't forget, Yanga have 10 players, more or less 10 players in the national team, 7 players in the Tanzania national team, 3-4 players in the other national team. They have enough experience and to manage this situation, to anxiety, to arrive to the game and prepare well. I didn't see any change in the way we training. We training normally, we prepare a game, very crucial game, very important, but we want to play this type of game because you play against a very strong team, And you need to be
Maneno hayo ya kocha wa Dar es Salaam Young Africans Gael Gamondi. Kwa upande wa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambao wamewakilishwa na Dickson Job amesema kwamba kwa niaba ya wachezaji wangu tumejiandaa vizuri, tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho kwa wanachama na mashabiki wetu. Tunajivunia nguvu yao uwanjani wakija kutusupport na tunawaomba kesho waje kwa wingi na kutushangilia muda wote wa mchezo. Kwa pamoja tutahakikisha tunaondoka na ushindi. Hayo ni maneno ya Dickson Job. Lakini Shomari Kapombe amesema wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, tukiwa na umakini mkubwa ili kuonyesha kiwango kizuri na kupata ushindi, lakini tumewaheshimu wapinzani wetu kwani wamekuwa na kiwango kizuri katika mashindano yote, ila kocha wetu amelifanyia kazi na kutupatia mbinu nzuri kuhakikisha tunatimiza malengo kwa kupata ushindi. Naam, haya ndio yamejiri kwenye pre-match meeting ya leo ambapo Robertinho pamoja na Shomari Kapombe wameweza kuzungumza hayo, halikadhalika Gael Gamondi pamoja na Dickson Job wameweza kuzungumza na hayo. Hii ni Maswa Digital TV, ni kusitu kwamba usisite kusubscribe, like, comment na kushare ili kusudi wewe wa kwanza kupata taarifa zetu.